Kama ambavyo nimesema awali kwamba mwaka 2023 umeanza kwa kasi, kwa vita kubwa kwenye mziki wa Bongo Flava. Every artist out there anafanya kazi, anajituma, anaweka juhudi katika kutoa ngoma kali, ngoma bora mwanzoni mwa mwaka huu. Shout out sana kwa Diamond ambaye so far ameshatoa ngoma tatu. Leo imetoka video ya Zuwena na ndani ya masaa mawili ya kutoka kwa hii video so far ameshafanya vizuri zaidi ya views 200,000 via YouTube, ikiwa na masaa mawili tu kudondoka na anytime itaanza kutrend. But anyway, ndani ya masaa mawili pia nimepata nafasi ya kuitazama hii video faster faster tu ili tuireview mapema na baadaye tutakuja kuiongelea in deep zaidi na kusoma reactions za watu, kitu ambacho tutakuwa tutafanya kupitia SamMisago TV kwenye YouTube channel yetu ya SamMisago. Cha kwanza ni story na wimbo na video. Naweza nikasema kwamba vimeandikwa na kuimbwa vizuri. Tunapozungumzia mashairi yamepangwa na hii story imeandikwa vizuri na imekuwa imewakilishwa vizuri kwa ubora wake. Diamond Platnumz did his best on writing the lyrics of the record, lakini pia kwenye deliverance, kwenye uwakilishwaji wa hayo mashairi. Hapa nazungumzia wimbo, lakini pia nazungumzia sasa script ya video pia. Script ya video imeandikwa vizuri, so shout out to the director and the producer na choreographer wa hii video, amefanya kazi nzuri sana. For that tunawapa max ya 100% kabisa, they did their thing. When it comes to the story, mimi nimeiangalia tu fast fast. I can tell you that hii story basically inahusiana na Diamond anaimba kuhusiana na mjane wa kaka yake. Mwana bana, ni baada ya kaka yake kufariki, basi mjane wa kaka yake akabadilika, akabadilika kitabia, akabadilika kimuonekano, akabadilika pia kimatumizi ya fedha. Zile mali za urithi ambazo aliachiwa na kaka yake Diamond pia akawa pia amezimisuse. So video inaanza Diamond amekaa kwenye kaburi la kaka yake kama vile anakuwa anamsimulia mambo ambayo yanaendelea kwenye familia, haswa kuhusu mjane ambaye amemwacha. Tunapozungumzia mavazi, wamepatia kila clip, kila scene ambayo imekuwa mixed, imechanganywa kwenye hii video inaonyesha husika tofauti ya Diamond muda fulani ambapo anakuwa anazungumza jambo fulani, kuanzia pale ambapo yupo makaburini, anaporudi kwenye biashara yake, anapokuwa anaendesha bodaboda ile, umeona bana. Vitu vyote tunamuona Diamond akiwa amebadilisha nguo, lakini anapatia kwenye husika. Na ile husika nyingine pale ambapo wamekaa kama familia na kuna mgawanyo wa mali, pia Mondi unamuona amevaa husika inayotakiwa. At the same time, Zuwena na watu wote ambao wameshiriki kwenye hii video, when it comes to kuvaa na kupatia kwenye husika zao, tunawapa 100%. So kwenye mavazi wamepatia na husika pia wameivaa vizuri kama watu ambao wanaishi kwenye kijiji fulani na maisha fulani ambao wanakuwa wanapitia. Diamond anaonekana anaendesha bodaboda. I don't know, labda kama nilishawahi kumiss kumuona Diamond anaendesha pikipiki, au labda ilishawahi kutokea one time kwenye video clip yoyote, wewe shabiki wa Diamond ulishawahi kumuona huyu jamaa anaendesha bodaboda. That's good. For me inaweza kuwa ni mara ya kwanza namuona anafanya hivyo. So maybe alijifunza kuendesha aina hiyo ya pikipiki ambayo tunamuona anaiendesha kwenye hiyo video. Muona, so pikipiki ziko nyingi, unaweza kawa unaendesha pikipiki, lakini sio kila pikipiki iko sawa. So tunamuona Diamond anaendesha bodaboda kwenye hii video. Ni kitu ambacho alibidi ajifunze ili aweze kufanya. So that's another step he had to take to complete script ya hii video. For that tunampa shout out, amejituma sana kukamilisha hilo jambo. Uigizaji mzuri wa characters kwenye hii video ni kwa 150% for this. Bana, kwanza tunawashukuru kwa kuweza kuperform vizuri kwenye hii video. The performance was on point. Kuanzia scene za kwanza msibani, kwenye bar pale ambapo Zuwena anacheza na wale wanaume kama wanaonyesha kwamba wanafurahia na kitu ambacho wanafurahishwa na kitu ambacho wanakifanya, na ile scene nyingine ya wale wanaume ambao walikuwa wanataka kwenda kumtumia kwa wakati mmoja Zuwena, scene fulani hivi ya ubakaji ambapo Diamond alimuona kama amepita akiwa na wanaume wengi kwenye bodaboda, akabidi awafuatilie na baadaye kwenda kumuokoa. Ile scene pia ilifanywa vizuri. Ile scene ndo ilizaa hiyo picha ambayo imetumika kupromote hii ngoma. Unamwona Zuwena amebeba mgongoni na Diamond, na ndo picha ya kwanza ambayo ilitolewa na kutangazwa kwamba ujio wa hiyo ngoma ya Zuwena unakuja, na ni picha ambayo imekuwa maarufu sasa hivi online. Na ndo picha ambayo Na hiyo scene ambayo imechezwa vizuri kwenye hii video. For this bana, tunampa hongera director, tunampa hongera pia wale wote ambao wameshiriki kwenye ile scene na Diamond pia ambaye ameweza kuiperform hiyo scene vizuri. Scenes zingine za Diamond ambazo zimepatiwa kwa upande wa directing of this video and producing of this video, coloring, kupatia kwenye color ya hii video, scenes kama makaburini, scene ya mwisho ile ambayo tunamwona Diamond ana perform on stage, ni scene ambazo director amezitendea haki kwa 100%. Na naposema hivyo, unaweza ukapeleka mbele hii scene ya Diamond ana perform kwenye stage, hiyo kofia ambayo ameivaa, jinsi ambavyo ndevu zake zimeachiwa kwenye hii video. Kwa msanii mwingine tu haraka haraka director angekwambia sikia bwana, utapendeza kama uta shave, utanyoa ndevu, lakini mwisho wa siku Diamond amebaki hivyo hivyo na muonekano huo. Na hii scene inaisha pale ambapo mtu anaenda kupasua chupa, afu anabifu na Zuwena, anaenda kupasua chupa huyo mwanamke afu anamchoma Zuwena. So Zuwena anaweza kawa baada ya hii video labda alifariki au alipata madhara, lakini mwisho siku it's a great story na inaelezea jinsi gani ambavyo maisha yako yanaweza yakaanza from aina hii ya maisha na kuishia aina hii ya maisha. Shout out kwa Ivan created this video, man. Ivan ame direct hii video, ame produce hii video and he created hii video, amefanya kazi kubwa. So shout out to Ivan for this great masterpiece kwenye mziki wa Bongo Flava.